Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Hakuna elimu bila fimbo. Leo napata mshahara wangu kama mkuu wa mkoa, mwalimu wangu anapata, tunadanganyana child abuse, child labor, lakini kumbe tunaangamiza kizazi chetu. Kama hawa watoto tusipowashape wakawa na nidhamu nzuri na tamaduni zao huko walikotokea, na wote tunajua sasa hivi ile seli ya familia yenyewe imeathirika kiwango kikubwa. Kwa hiyo mlezi namba mbili tunamtegemea ni mwalimu, hatuwezi kuambua chochote. Mtoto anapishana na mwalimu kama vile anapishana na upepo. Hata kusema mwalimu shikamoo, hapana. Hata kusema mwalimu nikupokee mzigo, hapana. Katika hali hiyo kuna shule hapo. Mwalimu anafika ofisini, ofisi yake imejaa vumbi kama hana watoto wa kusafisha. Kwa hiyo niwaombe walimu wa Singida, watoto wetu hawa, mradi wenyewe mmetuonyesha pale, wakimbie mchaka mchaka asubuhi, walime katika maeneo yao kulingana na umri wao, kwa sababu sisi ni wakulima, nyumbani wanalima watoto hawa. Lakini watoto hawa kama wanalegalega, chapeni. Hapana, mimi nasema hapana, na niko tayari kwenye meza ya majadiliano na yoyote atakayeona anakosea.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.